Tukitaka kuzungumza kwamba Ahlul Kitabi wanaofaa ni wale ambao kwamba hawajulikani wazazi wao au wajulikana wazazi wao wako katika dini ya Ahlul Kitabi kabla al-bi'tha. Je, wako watu kama hao?
Taban imethubutu katika sira kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alituma barua 14 kwa viongozi mbalimbali akiwemo Herakl. Na katika khitabu ya Herakl alimwandikia aslim taslam wa illa wa in tawallaita fa innama alayka ithmu al-arisiyin ama al-aryusiyin.
Yutika naam.
Hapa kuna nukta muhimu sana ambayo kwamba inaweza kutatua pakubwa katika swala hili. Hapa maulama wamekhtalifiana katika kulitamka hili neno. Je, ni arisiyin ama aryusiyin? Silimu utasalimika, usipofanya hivyo ukiapa mgongo juu yako dhambi ya arisiyin. Waliosema arisiyin wanasema ni mafalah, wakulima. Baada ya maulama wamerajih aryusiyin ni nisba ya bwana anaitwa Arius. Arius alikuwa ni kasisi katika karne ya 4. Sitojua Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa mwaka 561 miladi, alikuwa karne ya 6. Kwa hivyo katika karne ya 4 miladi kulipatikana bwana aliyojulikana Arius. Akawa na mfuasi. Madhehebu yake alikuwa ni ya tauhid. Alikataa utatu yeye kabisa. Shaona. Alipigwa vita. Alipigwa vita waka ndio sasa Mtume akimwambia tubeba dhambi ya Ariusiyin. Wale waliokuwa katika manhaji ya asili kipindi kile ya tauhidi wakifuata kitabu kama alivyosema Said, wale ndio walioshiriwa walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Lakini baada ya hapo kama alivyoashiria khalas hawako tena. Kwanza hili dhehebu la Ariusiyin hakuna tena. Sawa watajiita hivyo ama jauhari ya ile madhhab kuwa ni muwahidun, hawana utatu, na tena katika manasara. Kwa hivyo hiyo tayari ishatoa, na maana utakaobakia hapa ni Mayahudi, na pengine Said atasahisha zaidi. Si Yahudi yoyote. Siku hizi kuna hao wanaokuja kutoka sijui Ethiopia wakaenda kufanya kazi katika serikali ya Kizayuni na nini, wakajinasibisha na Uyahudi, na ni Mayahudi ambao kwamba nasaba yao inarudi kwa Sayyidina Yaqub alayhi salam, kwamba ni Israeli mwenyewe.
Mm.